Mnakaya TV.
Cha kwanza na ya kipindi cha pili. Tunaweza tukaamua kuzichonganisha zile timu zikacheza kila siku pale Avic Town na tukapata mechi zenye bora. Ile Yanga kipindi cha kwanza tunaweza kuipeleka labda kwenye mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa, alafu Yanga kipindi cha pili tukaitanguliza Mwanza, huku tukapiga mechi ya robo fainali, alafu nyingine ikaenda Mwanza kucheza mechi ya ligi. Inawezekana kabisa. Ni timu mbili zenye ubora mkubwa, quality kubwa, na hapo ukumbuke MVP Pacome Zouzoua hakuwepo, alikuwa ametulia benchi. Hilo balaa ni zito. Kwa hiyo tunapitia ripoti ya benchi la ufundi, tutawajulisha mashabiki wanachama wetu kama tutapata mechi nyingine za kirafiki tutazicheza, alafu tutakwenda Tanga. Tukifika Tanga Mkule, kazi ni moja tu, ni kama ambavyo Israeli anakutana na binadamu. Kinachokwenda kutokea hapo ni binadamu kufa, Israeli kuondoka na roho yake kurudi mbinguni. Kwa hiyo tukifika Tanga, timu zote ambazo zinashiriki Ngao ya Jamii zijue kabisa wanakwenda kukutana na Israeli mtoa roho, na matokeo ni moja tu, Israeli kuondoka na roho yake kwenda nao mbinguni, Yanga kuondoka na kombe Tanga kurudi Kariakoo tukiwa mabingwa wa Ngao ya Jamii. Hakuna option nyingine zaidi ya hiyo.
Bana, huyo ni Ally Kamwe.
Ally Kamwe ndio.
Jambo la
Mmemsikia Ally Kamwe eh? Wasikilizaji wetu.
Anasema wanaoenda Tanga wajue kwamba wanaenda kukutana na Israeli mtoa roho.
Ah ah.
Wanaoenda Tanga wote, iwe Azamu, iwe Simba, Singida, mnaenda kukutana na Israeli mtoa roho.
Kwani
Yaani Yanga ni Israeli mtoa roho. Na anatuambiaje? Sikiliza Hans, taratibu. Na anakwambiaje? Wao wanaweza wakaamua zile timu mbili ambazo zimecheza zikakipiga tu zenyewe, si mechi nyingine ya kirafiki, kwa sababu wanaona kwamba wana wachezaji wenye quality ya daraja la juu.
Wakaamua tu wale wenyewe.
Zicheze tu zenyewe zile. Huku anakaa Diarra golini na kikosi cha kwanza kile kilichocheza dakika 45 za kwanza. Huku anakaa labda Metacha na kile kilichocheza dakika 45 za pili.
Kitu anachokizungumza kwa najua ni maneno ya kiuhamasishaji, ni msemaji wa Young Africans, lazima kuja na mbwembwe za hapa na pale, lakini kwa uelewa Ally Kamwe najua kama anajua mechi za kirafiki ni kitu muhimu na kinaleta testi tofauti kwa wachezaji. Ni kweli Young Africans wana kikosi kipana sana, lakini unahitaji timu tofauti ujitesti nayo. Kama unafanya mazoezi na nyinyi kwa nyinyi, yani mnabadilishana tu 11 huku 11 huku, maanake wakati mnacheza unakuwa unajua kabisa kitu ambacho Maulid wewe kocha amekueleza mimi sinakijua. Kwa hiyo hata jinsi ambavyo nitakuja kukutesti wewe na kutesti kwa ajili na kujua, nacheza naye kwa ajili na kujua, lakini umuhimu wa mechi tofauti, kile ambacho mmefunzwa na mwalimu, mnakutana na timu ambayo pia imefundishwa na mwalimu tofauti, idea na tofauti, kwa hiyo mnaweza mkajitesti yani na kitu tofauti, lakini sio kwamba mimi nimekufundisha wewe na wewe nimekufundisha mimi wenyewe kwa yani mnakuwa kama mmesetiwa fulani hivi.
Tofauti, ndio. Tucheze wenyewe kwa wenyewe.
Mimi najua tu mwalimu kakwambia ukipata mpira fanya hivi fanya hivi, yani inakuwa predictable, lakini unahitaji timu tofauti ili upate testi tofauti. Lakini mbali na hapo ni kweli kikosi chao ni kipana, na alivyosema kwamba watakuwa kama Israel mtoa roho, kitu ambacho mimi naamini ni kwamba mchezaji yoyote ambaye atapatiwa nafasi ya kucheza kwa Young Africans atahakikisha jasho lake la mwisho linatoka uwanjani ili kujihakikishia nafasi. Vita ya kuipambania namba ndani ya Young Africans inawezekana ikawa kubwa sana.
Ndio, nimeiona, hata mimi naiona.
Imagine kwenye eneo tu la center back kuna mabeki wanne ambao uwezo wao ni mzuri sana, na inawezekana mwalimu akawatumia wawili tu kati yao wanne. Yupo Gift amecheza vizuri sana mechi yake ya kwanza dhidi ya Kaizer. Yupo Ibrahim Bacca, kila mtu anafahamu jinsi gani ambavyo amerise performance yake katikati ya msimu kumaliza msimu uliopita. Yupo Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, hakuna mtu ambaye haelewi uwezo wa Dickson Job.
Okay.
Au ni mabeki wanne ambao inawezekana kuna nafasi mbili tu ama tatu kama mwalimu ataamua kwenda na back three, lakini kiuhalisia unategemea zaidi mabeki wakati wawili wakatumika. Nenda kwenye maeneo ya mafullback, angalia performance ambayo ameiweka Kibabage, alafu fikiria pia uwezo ambao yupo nao Lomalisa. Kwa hiyo wawili kati yao, yoyote akiipata nafasi atataka kuitumia vizuri ili mwalimu aendelee kumpa hiyo nafasi. Ama angalia vita ambayo watakuwa nayo wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Performance ambayo ameiweka Max, wananchi watataka kuiona mara kwa mara. Mwalimu kuweza kumtoa kwenye hiyo nafasi haitakuwa kitu rahisi. Lakini watu wakumbuke kuna pesa nyingi sana ilitumika kumleta Aziz Ki na kila mtu anafahamu uwezo wake. Naye anaitaka hiyo hiyo nafasi ya namba 10. Bado kuna Pacome pia. Kwa hiyo kuna wachezaji watatu ambao inawezekana wakawa wanaifikiria hiyo Eneo la kiungo mshambuliaji, na wote quality yao ni ya juu, lakini advantage kwa mwalimu na Young Africans, hawa wachezaji wote wakiipata hiyo nafasi watataka kujituma zaidi ili waendelee kuipata hiyo nafasi. Kwa hiyo inabaki tu kwa faida kwa mwalimu na kwa taasisi ya Young Africans wenyewe.
Yani ushindani. Yani Kocha akiwa amekaa kwenye uwanja wa mazoezi, anaona wamba wanavyojituma anafurahi tu.
Ushindani mkubwa.
Kwa sababu anajua wewe usipojituma kama hauko fiti mwenzako anacheza.
Na ndio timu inatakiwa iwe hivyo, mnapigania namba.
Maulid, na sio timu kubwa inatakiwa iwe hivyo. Unajua ukiwa unacheza timu kubwa kama Young Africans, demand ya Young Africans ni mataji. Na huwezi kupata mataji kwa kuwa tu wachezaji, yes, huwezi kupata tu mataji kwa kuwa na wachezaji tu wazuri, eti wewe ni mzuri unacheza.
Ndio. Kwa kuwa na wachezaji hawa
Lakini kuna ile kujituma zaidi na hizi club zingine. Na ili mchezaji ili kujituma zaidi, sio lazima kila muda kocha eti akufuate Maulid akwambia unajua hii Young Africans wewe ukiingia uwanjani jitume. Anatakiwa kuwa na zile direct message za moja kwa moja ambazo yeye anaziona. Kwa mfano ukiingia uwanjani kwenye bench unaona kuna wachezaji wenzako watatu ambao wenye quality ya kutosha. Automatically unajua kwamba hapa nipo kwenye timu kubwa na natakiwa nijitume ili kuipata hii nafasi. Kwa hiyo haimlazimishi saa nyingine mwalimu kumwambia wewe Max upo Young Africans, hii ni timu kubwa, jitume. Max mwenyewe akiangalia kwenye bench akimuona Aziz Ki, akimuona Pacome, anajua hapa nipo kwenye club kubwa sana. Imagine hizo quality mbili ambazo zipo bench zinasubiri mimi niteleze kidogo, alafu nafasi yangu iwe imeenda. Kwa hiyo hiyo ni faida ambazo timu kubwa huwa inaizipata. Kocha halazimiki kuwaambia wachezaji mara kwa mara jitumeni, hii ni timu kubwa. Ile tu kuwa na rundo la wachezaji ambao wenye quality ya kutosha huwa inatuma message ya moja kwa moja kwa wachezaji kujua hapo kwenye club kubwa, na wanapopatiwa hizo nafasi wanatakiwa wajitume kwa kiasi kikubwa sana.
Haya, tutoke kwa Young Africans, eh?
Twende.
Karibu Mnakaya TV.